Ndani ya giza la historia kuna simulizi zilizofichwa kwa karne nyingi, na hii ni hazina ya hadithi, yani The STORY VAULT. Katika hazina yetu ya stori tuna stori nyingi tunaenda kukusimulia, stori zilizofichwa, stori zenye kusisimua, stori zilizokuwa na ukweli wa 100%. Na hii ni The STORY VAULT kutoka kwetu CHARLIE MEDIA. Ilikuwa ni usiku wa baridi kali. Bahari ilikuwa kimya na mawingu yamefunika mwezi. Hakuna aliyefikiri kuwa ingekuwa safari yao ya mwisho. Kila mtu tarajio lake lilikuwa aivuke salama ile bahari, na matarajio yao yaligonga mwamba baada ya watu zaidi 1500 kufariki katika usiku ule katika bahari ile. Ni historia ya kusikitisha, historia ya kuhuzunisha, historia ambayo haitokuja kusahaulika katika dunia. Na kuna vitu vingi tulifichwa, vitu vilivyo nyuma ya pazia. Leo The STORY VAULT tunaenda kukusimulia chanzo cha ajali ya meli ya Titanic na historia nzima ya meli ya Titanic ambayo ulikuwa umefichwa nyuma ya pazia. Leo tunaenda kukusimulia. Titanic ilikuwa ni nini? Titanic ilikuwa meli kubwa zaidi ya abiria duniani kwa wakati huo. Ilijengwa na kampuni ya White Star Line. Ilizinduliwa mwaka 1912 ikiwa imepewa jina la RMS Titanic. Maana yake ni Royal Mail Ship. Ilijulikana zaidi kama meli isiyozama kwa sababu ya teknolojia yake mpya ya usalama na ukubwa wake. Aprili 10, Titanic inaanza safari yake ya kwanza kutoka Southampton, Uingereza kuelekea New York. Ndani yake kuna matajiri wakubwa, wasanii, masikini wanaotafuta maisha mapya, lakini wote wakiwa na ndoto moja, kuvuka Atlantic salama. Lakini usiku wa Aprili 14 meli hiyo inaingia kwenye eneo la barafu. Ilionywa, lakini ilichelewa. Ghafla Titanic inagonga iceberg. Uharibifu wake ulikuwa mkubwa kuliko ilivyodhaniwa. Ndani ya masaa 2.5 maji yalikuwa yamejaa na meli ikaanza kupasuka. Watu walilia, wengine wakakimbia, wengine wakasali, wengine walikunywa pombe ili waweze kusahau lile tukio linaloendelea. Lakini kwa nini watu wengi walikufa? Meli hii kubwa ilikuwa na boti za kuokolea watu 1178 tu, wakati ndani walikuwa zaidi ya watu 2200. Ndiyo, waliambiwa ni salama, lakini haikuwa kweli. Zaidi ya watu 1500 walikufa usiku huo. Wengi waliganda kwenye maji ya baridi kali, yani waliganda kwenye maji ya bahari ya Atlantic. Zipo siri na nadharia nyingi kuhusu ajali hii ya meli ya Titanic. Lakini miaka mingi baadaye maswali mengi yaliibuka. Je, ilikuwa ni ajali tu au kulikuwa na njama? Je, ni kweli kwamba meli iliyozama haikuwa Titanic halisi bali ni meli ya dada yake Olympic ambayo ilibadilishwa kimya kimya kwa ajili ya fidia ya bima? Je, mtu aliyechukizwa na abiria fulani wakubwa alipanga kuzamisha meli makusudi? Mimi sijui, lakini katika makala hii nimekuandalia kila kitu. Twende pamoja. Mpaka leo hii ukweli kamili haujajulikana, lakini vyanzo vingi vinasimulia ajali hii ya Titanic, na sisi kama The Vault kutoka CHARLIE MEDIA tumekufafanulia, tumeandaa makala mbalimbali kuhusu meli ya Titanic. Hivyo usikose katika makala ifuatayo ambayo nitazungumzia kwa kina ajali hii ya Titanic. Labda nikudokeze kwa uchache. Titanic imebaki kuwa somo kubwa la historia, somo ambalo linatufundisha juu ya kiburi cha teknolojia dhidi ya asili, maisha ya binadamu, mali na matumaini yaliyoenda kumezwa na maji. Hii ilikuwa hadithi ya Titanic, lakini hazina ya simulizi kama hizi bado hazijaisha. Nitakuletea tena simulizi ya Titanic kwa mapana zaidi, lakini pia kuna simulizi nyingi zaidi katika channel yako pendwa. Kama hadithi hii imekugusa au kukushangaza, bonyeza like, subscribe na comment. Je, unaamini Titanic ilikuwa ajali au ilikuwa njama? Simulizi zaidi iko njiani, hivyo usiache kutufuatilia ndani ya CHARLIE MEDIA, na hii ni The STORY VAULT.